Sasa nimekuja kufika kwa mtoto wangu naumwa. Nilipofika akasema nichukue hospitali. Akasema hospitali sikwende, wala twende nikuchukue kanisani wakuombee utapona. Haya, nikakubali yule mtoto akaenda. Hii wiki ya pili nimekuja sasa. Sasa hivi nimepona, bado naumia miguu humu naumia. Sasa nimepona, nashukuru.
Fainali uzeni hiyo inaitwa fainali uzeni. Amepona lakini anaumia miguu. Hiyo ni fainali uzeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Ladislaus Darani Katonda, ni mtoto wa pili katika familia ya Katonda na ni mjukuu wa pili kwa huyo mzee Zakayo.
Kwa huyu mzee sema jina lake bwana, sio huyu mzee.
Babu yangu Zakayo. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo aliyomtendea. Alikuja anaumwa sana, amezoofu mwili wake, baadhi ya viungo vya mwili wake vilikuwa vinauma na kuwasha kwa mwili mzima. Tukamleta hapa kama wiki mbili zilizopita na akapata maombezi. Tunamshukuru Mungu kwa mema aliyomtendea na mchungaji kwa maombi yake amepona.
Amina. Amina, amina.
Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo.
Amina. Mbebe sasa. Unaweza kumbeba?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Haleluya wana wa Mungu. Kwa majina anaitwa Ana Josephat. Nina kila sababu ya kumshukuru Baba yangu wa mbinguni kwa wema aliyoutenda maishani mwangu. Tangu nilipofika mahali hapa nimemwona Mungu ameniinua kutoka viwango vya chini, ameniweka viwango vya juu. Jina la Bwana libarikiwe. Nambariki Roho Mtakatifu kwa ajili ya ibada za mahali hapa, kwa sababu zinafanya kwa wakati. Nimekuwa nikitumika hapa kila Jumatatu. Nilianza rasmi mwezi wa 5 2020 mpaka mwaka huu, ina maana na miaka miwili. Nimeona baraka za hapa kuja kufagia kanisa siku ya Jumatatu na kudeki chooni. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Nilikuwa nikifanya hapa usafi kama muda wa saa 3 kasoro. Nilikuwa peke yangu, nimefika nimepanga viti. Nilipomaliza nikaanza kunyeshelea maji, nikawa nafagia kidogo kidogo. Akaja mama mmoja anaitwa Benadeta, siku hizi ndio tunayesaidiana naye. Sasa nilipogeuka upande niliokaa, nikamwona mama mmoja amekaa na mtoto mlemavu. Kama siku ya Ijumaa mlikuwepo, mlimuona Bupela alikuwa na mtoto mahali hapa, amemweka miguuni. Nikamsalimia, nikamuuliza unasemaje? Akasema nimekuja kwenye maombi. Nikamwambia leo ni siku ya maombi, mbona ukuja jana? Akasema dada, kama unavyojua na kuuguza na adui alinizuia, lakini nilifika saa 10 nikafikia redioni. Basi kwa jinsi mtoto alivyokuwa amelegea na amejikunja kunja, yani mdomo umelegea anatoka udenda, akaniomba naomba nimweke mtoto madhabahuni ili na mimi nifanyeje, niombe. Mimi nikamruhusu. Na hiyo haikuwa mara ya kwanza watu kunikuta hapa, huwa wananikuta wa aina mbalimbali, lakini huwa nikimaliza kazi zangu nawafanyia huduma. Sasa nikamwacha hapa humo ndani baada ya kufagia na kuzoa takataka, tukatoka nje kwenda kufagia nje, tukaingia chooni, tukafanya choo ya wanawake usafi, tukamaliza choo ya wanawake, tukaja choo ya wanaume. Sasa akawa ameniomba namba ya mlinzi mahali hapa. Nilipotafuta simu ikakosa, kumbe nilikuwa nimeikalizia kwenye viti. Sasa nikamwambia kama una salio naomba nikutajie namba yangu, ni bipu nipate hiyo simu. Kwa hiyo tukawa tumetafuta hiyo simu imepatikana, lakini sikumpa namba ya mtendakazi. Ilikuwa kama saa 3:30 akanipigia simu, niko kule chooni, kaona namba ngeni. Nikamuuliza nani mwenzangu, akasema ni huyo mama niliyekuwa hapo kanisani. Nikahisi labda mtoto ana hali mbaya, maana wakinikuta nafanya kwanza kazi zangu ndio nawahudumia.
Akaniambia mimi nimeshaondoka. Nikashangaa kwanza kidogo, umeondoka? Umeenda wapi? Akasema nimeenda kutafuta chakula cha mtoto. Kweli moyo wangu uliumia, nikasema hapana. Nikamuuliza umemwacha yule mtoto peke yake? Akasema ndio nimemwacha. Lakini wakati huo namsikia kwenye mawimbi anatembea kwa haraka. Basi nikatupa hapo fagio, nikaja nikamwona mtoto akawa amejiviringisha anataka na kudondoka. Nikamshukuru Mungu, nikarudi kufanya usafi. Saa 3 akawa hajarudi. Nikamwambia mwenzangu, ngoja mimi nikawafagie kule kwenye bomba niwe namchungulia huyo mtoto, mbona moyo wangu unaniuma. Ilipofika saa 4 kama na dakika 26 nikampigia simu mara ya kwanza mpaka mara ya 7 simu haipokelewi. Nikajiuliza, hivi huyu mama kweli anaweza akamwacha mtoto kwa hali hii? Nikaingia ndani nikamkuta tena mtoto anataka kudondoka, sasa analia. Nikamrudisha kwenye madhabahu, nikaendelea kumshukuru Mungu. Nikakaa kama dakika 5 akanipigia simu. Nikamuuliza mbona haurudi? Akaniambia mimi sirudi, nimeshaondoka. Nikamuuliza umeenda wapi? Sawa, mimi niko kwenye gari naenda Geita. Huyo mtoto nimekupa ni zawadi, ni wa kwako, chukua. Ha, nikamshangaa, wewe mama, mbona umeniingiza kwenye majaribu, mtoto mgonjwa kiasi hiki nitampeleka wapi? Akaniambia utajua. Nikapiga magoti madhabahuni, nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu asante. Wewe unanijua mimi mtumishi wako Ana. Nafanya hapa usafi sasa hivi yapata miaka 2. Ili jaribu najua utanipa mlango wa kutokea. Huyo mama akanifuata akaniambia mbona unaongea kwa huzuni? Nikamwambia yule mama ameshaondoka, ameacha mtoto. Akakaa kama dakika 5, akanipigia tena simu. Akaniambia mpe mtoto chakula, hajala tangu asubuhi. Nikamuuliza swali, hapa ni nyumbani kwangu? Akasema mimi sijui. Basi nikamwambia mama, akaenda akanunua biskuti na juisi, tukamtoa mtoto madhabahuni. Yaani kile kitendo cha kumpa biskuti akaning'ata na vidole. Nilimnyang'anya mkono mdomoni, nikaroweka ile biskuti nikamnywesha. Nikaendelea kushangaa, naenda wapi? Nifanye nini? Huyu mtoto namwachia nani? Niseme nini? Mungu nisaidie, siwezi mimi bila wewe. Akakaa kama dakika 10, akanipigia tena simu. Akaniambia mtoto ni wa Bupere, kama hutaki kumchukua mpe baba yake anaitwa Bupere. Nikajiuliza, je, Bupere akikataa? Nikampigia baba mtu wa Mungu simu. Nikamwambia baba, mwanao nimeingia jaribuni, naomba ushauri. Nikamweleza kama nilivyowaeleza. Akaniambia huyo mtoto ni wa Bupere, mama alikuja jana kanisani kule redioni, mpigie Bupere. Sasa nikawa nawaza hivi ni mwanzeje? Lakini nilimsihi Mungu, nikasema Mungu, naomba mwingie Bupere wewe mwenyewe akubali. Hivi mimi nitasemaje? Kweli nilipompigia kaka Bupere simu akakubali, akasema mtoto ni wangu. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya Bupere kukubali kumbeba huyo mtoto. Alikuwa na hali mbaya, ana njaa. Yule mtoto hawezi kulala dakika 5 hajalia. Ilikuwa ni kuanzia saa 4 mpaka saa 8. Nilikuwa na wakati mgumu, nashindwa kumwacha mtoto nikatafute chakula, maana nimeshasambaza maneno kwamba ninaye mtoto. Je, akirudi huyo mama akamuumiza huyo mtoto nitaenda wapi? Kweli nilikaa hapa, huyo mama niliyekuwa naye alikuwa ameacha mtoto mdogo, akaniomba akaenda. Ilipofika saa 8:30 nikamwambia kaka, njoo na chakula, huyu mtoto ana hali mbaya. Kweli saa 8 kama dakika 36 akafika na chakula, tukamlisha, tukampeleka kwa mchungaji Ezekieli. Kitu kilichoniumiza wa mama, kwa masaa niliyokaa naye 4, wakati ninamwaga kwa mchungaji Ezekieli, yule mtoto alilia. Kumbe watoto wanapenda kukumbatiwa. Wewe mama uliyepewa watoto kama zawadi, usiwaache. Haijalishi unapitia wakati gani, iko siku Mungu atakuinua. Mimi nakumbuka nilipokataliwa na watoto wangu siku moja, ilikuwa 2017 mwezi wa 9, ilikuwa saa 9 usiku na dakika 20.
Watoto walikula mboga siku 8. Nikasema iko siku hizi mboga zitakuja kubadilika iwe nyama, itakuja kubadilika iwe kuku, itakuja kubadilika iwe samaki. Sikuacha. Nilichokitafuta ni uwepo wa Mungu. Nikakaa magotini pa Bwana, nikamwambia Mungu, walee watoto wangu katika maadili yaliyo mema. Leo ninamuona Bwana. Mwanamke, ukipata nafasi itumie vizuri. Haijalishi nafasi ya kazi, iwe nafasi ya fedha, iwe nafasi ya hoteli, iwe nafasi ya huduma, uwe ofisini, itumie vizuri. Hatujui tunakoishia, hatujui tunakoenda. Wapende watoto wako, ni zawadi. Mungu wa mbinguni awabariki.
Ngoja kwanza, ngoja. Huyo mtoto hakupewa yeye, alipewa mimi. Baada ya mimi nilikuwa nasafiri, akanitumia message kwamba ninakuletea mtoto na mlaza madhabahuni, ni zawadi yako, na nimemtoa awe mtumishi wa Mungu. Wakina mama, ngoja niwaambie, kama hujui uliyezaa naye, bora umlee mwenyewe. Sisi tumepewa watoto wengi, na huyo nimepewa mimi, japo ametajwa Bupele. Nilikubali kwa sababu ameletwa madhabahuni, lakini nilimwambia Bupele, jipe moyo, hili ni jaribu lako, utalishinda na Mungu atakuponya na Mungu atakuinua, atakupa moyo mkuu. Tunakutana na mambo mengi katika maisha. Mama huyu alichanganyikiwa siku ile ameletewa mtoto. Mimi nilikuwa nimetoka Dar es Salaam siku hiyo ya sio ilikuwa juma ngapi ile?
Ilikuwa Jumatatu.
Jumatatu. Ndio kipindi mimi nimekwenda Dar es Salaam, ananitumia message kabla hajamleta hapa. Sema nimeleta mtoto kabla hajamweka hapo. Siku nimerudi Jumatano, sijui alijuaje na namba yangu sijui alipata wapi. Nikamuona, nilikuwa dirishani amekaa na vijana, nikamwambia muombee. Kumbe lengo lake ilikuwa muache pale redioni. Akamleta hapa, ndio akamkuta Mama Jose. Kwa hivyo wakina mama, tulia. Fanya nini? Ukimtupa mtoto utakuja kujutia nafasi hiyo uliyoipoteza. Kuna kijana mmoja alitoka Uholanzi, kama mnakumbuka, wa Kiafrika. Alichukuliwa na mama wa kizungu akaenda kulelewa Uholanzi. Mtoto yule amesoma, amefanikiwa, kaja Tanzania kutafuta mama yake. Wamama walivyojitokeza waliposikia anaongea Kiingereza alafu ana pesa. Huyu akasema nilikutupa wapi mwanangu, naomba unisamehe, hata Kiingereza hawajui. Kuna shida sana kwenye vichwa vya watu. Ndio maana juzi nimepata somo linaitwa kufikiri. Wengi wanafanya vitu bila kufikiri, na wamama wengi huwa hamfikiri. Amen. Chunga tarehe yako ya siku. Ukilala na mwanaume andika tarehe fulani, sio uje ubambikie mtu. Amen. Mama Jose, Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Kaliogopa sana.
Ni kweli baadaye alituma message akasema huyo mtoto akipona nimwambie mchungaji akae kanisani. Lakini nikamuuliza mama, unaujua mwisho wako? Akasema haijalishi. Mama, kubali kushushwa utapandishwa. Ukubali kudhihakiwa ndipo utakapoheshimiwa. Usiishi kwa kuiga maisha ya mtu. Yule mama alikuwa na simu nzuri ya hela na hata hali yake ina maana yuko vizuri. Nilimshangaa Mungu, siku hata Jumanne nilishindwa kuja kwa mama. Nikasema huyu mama ameshindwa kuvumilia, mbona ni muda mchache? Lakini kwa sababu Mungu alivyo mwaminifu, huyo mtoto atapona na atamdhalilisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa William Lugalila Mwanza, ni Msukuma kutoka Misungwi, mkoa wa Mwanza, lakini sasa hivi niko hapa Kahama. Niliyesimama mbele yenu Nilikuwa naumwa mguu muda mwingi sana, mguu mmoja wa kushoto. Nilikuwa napata maumivu makali sana. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kuna mama mmoja mtoto wa Mungu alikuwa mteja wangu, akaniambia twende kwenye maombi. Na mama mmoja anaitwa Mama Omari. Alinishauri kuja katika kanisa hili. Na kweli nilikuja nikaanza maombi, hatimaye mguu nikapona. Ni hadithi ndefu, siwezi nikahadisia yote. Taongea vipande vipande. Nimetumika katika kutibiwa kienyeji mpaka waganga 9. Nilitumia gharama ndefu sana. Nilikuwa sawa kiuchumi, hatimaye mpaka nikayumba. Bila shaka kuna baadhi yao wananijua, wajua. Na mpaka leo nazidi kumshukuru Mungu, afya yangu iko sawa. Najitoa sadaka kwa Mungu, natoa sadaka kwa Mungu, namtolea 30,000 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Barikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fredrick Adam Kiremeji, mzaliwa wa Musoma. Nimeokoka mwaka 2017. Huo mwaka nilikuwa nimefungiwa kiuchumi, kimaendeleo, kila kitu. Na sio mimi tu, bali familia ya bibi yangu mimi niliyezaliwa naye. Mwaka 2018 nilibahatika kupata mke, na yule mke akawa amekataa kuokoka. Mpaka leo hii bado anasali kwenye dini za hapa. Hii dini ndio nimetoka mimi. Kwenye ukoo wangu wote bado anasali kwenye hiyo dini. Kupitia mafundisho ya baba anayofundisha mambo ya ujasiriamali, nimekuwa mjasiriamali kuanzia 2017 mpaka sasa. Maendeleo yakawa yanaendelea vizuri. Ila sasa kufikia 2019 nikawa nimefungua duka la vyombo vya ndani. Vile vyombo vya ndani nimefungua hivyo hivyo, nikaendelea. Hatimaye kwa sasa naona tena sijui kuna kitu gani ndani ya duka, biashara imeisha. Mtaji wa thamani ya 800,000 kwa sasa ni mtaji wa 100,000. Tatizo silijui. Na pia mwaka 2022 tarehe 1, siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza nilihamia kwenye nyumba ya kwangu. Katoka katika maisha ya upangaji nikahamia kwangu. Nilivyohamia kwangu nikawa nimekaa ndani ya, nilivyohamia ndani ya siku mbili tatu, wakajitokeza wanyama wengine wanaoitwa popo ndani ya nyumba. Wale popo nimepiga dawa kwa ajili ya kuwaua kama mara mbili, lakini sikuwaua. Nikawa na feri. Hilo jaribu likawa limeenda kuja kufikia mwezi wa 7 kwenye kongamano mnamo tarehe 27, nikasema hakika kama haya mapopo ni ya Mungu basi yaendelee kukaa, ila kama ni antena za adui basi sitaki kuziona humu. Endapo nikienda kwenye kongamano au nikimtuma mke wangu kwenye kongamano, yao yameisha. Kusema kweli, Toka tarehe 27 hiyo mwezi wa 7 mpaka leo hii sioni popo ndani ya nyumba. Na pia tarehe 24 mwezi wa 4 nilibatizwa na mchungaji Paulo pale studioni. Nilivyobatizwa wiki hiyo hiyo niliyotoka kwenda nyumbani, nikapata majaribu mengine ya kuwa na zizi la nyoka ndani ya familia yangu. Na hizo nyoka naziona mimi tu, ila mwanamke azioni. Sasa na zikawa ikiwa inayopatikana naiua mimi mwenyewe. Kila inavyopatikana naiua mimi mwenyewe. Nimeua takribani nyoka 8. Sasa nikawa nasema hivi, hili tatizo nini? Mbona majaribu haya nayapata? Kwenye biashara inazidi kuteketea, huku bado nazidi kupata nyoka mara nini. Nikienda kwenye biashara mara mimi ni chinga wa vyombo, huwa naenda mtaani, alafu pengine naacha mke wangu pale dukani. Cha ajabu nikaja nikasema kwamba sasa hii nyoka maana yake nini sasa? Hawa nyoka nitawamaliza kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yesu ulinitoa Musoma kuja kunileta huku maeneo ya Chela ili niweze kuaibika, au umenitoka kwenye nyumba ya upangaji ili nione kwamba nyumba ya upangaji ndio bora kuzidi hii nyumba yangu? Mbona hii kiwanja Mungu wangu wewe ulinipatia wewe mwenyewe na ukanionyesha kwamba kuna mtu fulani anauza kiwanja, nikaenda kununua kupitia jina lako, na sijanunua kupitia jina la mganga wala mtu yoyote, na sijashirikishwa na mtu yoyote kununua kiwanja, wala sijashirikishwa na mtu yoyote kumchoro wa nyumba wala kitu chochote hapa. Mbona nateseka hivi? Nikasikia sauti moja ikaja ikasema kwamba hawa nyoka unaowaona hautawaona endapo tu ukifika katika madhabahu mahali ulipookoka. Na mimi nikakaa kimya. Ilikuwa mwezi wa 9. Nikaja hapa. Nikaja nikakaa kule, alafu baada ya muda nikasema sasa wakati wanaita wageni nikasema niende niombewe, lakini leo nimechelewa, nimekuja alafu na baskeli nimechelewa, basi haina shida, kwa kuwa nimechelewa basi ngoja nijihukumu, siku nyingine nitawahi kwa ajili ya kutoa shuhuda kwanza, alafu ndio nije niombewe. Nikakaa we, lakini huku biashara bado nazidi kuteketea. Biashara imeenda we. Hiyo kufikia tarehe 29 nyoka mmoja akaonekana mchana kweupe wakati naenda kanisani, maana kule kanisa la CGRA alipo na sali katika kanisa la AGT Chela. Wakati nataka kutoka nyumbani kwangu, kwa mbele yake kuna kama kichaka kichaka. Nikashtukia mtoto wa jirani ananiita, Baba Dori, Baba Dori, njoo uone nyoka. Kwenda kuona nyoka ni bonge la nyoka. Alafu yule nyoka nikamfukuza, nikachukua kuni nimchape. Bahati mbaya au nzuri zaidi ikakimbia kwa jirani. Nilivyokimbia kwa jirani nikaenda kanisani, nilivyotoka kanisani jioni yake nikaambiwa na yule jirani kwamba yule nyoka tumemuua. Kumbe yule nyoka alikuwa nyoka mbaya sana, yule ni yule nyoka anayekulaga vifaranga. Nikamwambia asante Mungu ameweza, na huyu nyoka atakuwa wa mwisho katika eneo hili lote. Kuanzia siku hiyo mpaka leo hii sijaona nyoka tena. Majaribu haya yote yameisha, ila limebaki tatizo moja tu, tatizo la biashara yangu inateketea. Yaani nikipanga kwamba awamu hii nataka nipange malengo yangu, mwezi huu nataka nifanye kitu fulani, unashtukia kwenye biashara inakuwa ngumu, na hatimaye pesa hata ipatikani.
Inapatikana ya kula tu. Kila ninavyofanya napatikana ya kula tu. Yaani kila ninavyofanya napatikana ya kula tu. Hatimaye mtaji wa 800,000 umeshabaki wa 100,000. Sasa ndio maana nimekuja hapo kwa mtu wa Mungu ili anisaidie angalau kwa maombi, labda naweza kufanikisha. Na pia tarehe 24 mwezi wa 12 nilikuja hapa, ilikuwa siku ya Ijumaa, nilikuja hapa. Wakati niko hapa nikamkuta fundi anajenga pale, akaniambia, mtumishi, hebu nisaidie kubeba kumwaga zege hapo mlangoni hapo. Akaweka ngazi, alivyoweka ngazi nikamwambia leta hapa sasa nipande mimi niwe namwaga. Nilivyoweka ngazi vizuri, kuja kushika ile zege aliyonipatia, ngazi ilitoka juu hapo hivi kwenye geti hiyo, ngazi ilitoka juu na kuanguka chini, nikaumia hapa hivi mguuni hapa. Hayo huo mguu ulivimba ghafla. Kuna mtumishi mmoja akaja akasemaje, kama umeumia hivyo ujue kwamba hapo yani umekombolewa sasa, hapo ndio matatizo yako yameisha. Nikamwambia kwamba labda ila sasa hapo naweza kukuta labda ni bahati mbaya. Nikatulia. Nilivyotulia nikaenda nao huo mguu moja kwa moja hadi Chera. Nilivyofika Chera, huo mguu umenitesa sana ndani ya wiki nzima. Nimekaa, watu wakawa wananiuliza, wewe Fred umekuaje mguu? Nikamwambia nimejigonga kwenye benchi, hayo mabenchi ya center center mnayoacha gizani haya, nilijigonga tu hapa hivi. Nasema basi pole sana, wananipa pole, ila mimi mwenyewe najua moyoni kwamba nimepatia wapi maumivu. Nimekaa siku moja nikasema hivi, huu mguu pale kulikuwa na nini? Mbona haupendi kupona wala haupendi kupungua? Yaani unazidi kuvimba tu. Hivi mimi mwenyewe siwezi kujiombea? Nikashika mkono nikaufanya hivi, nikasema kwamba kama ilikuwa pando la adui litoke kwa jina la Yesu, na hii kama ilikuwa mitego ya shetani ili mimi niumie niache kazi zangu zilale, za kwao ndio zitalala. Alafu nikakaa nikasema kwamba pamoja kwamba nimehamia nyumbani kwangu, hii nyumba yangu itakuwa ya baraka zaidi, itakuwa ya wageni, watu mbalimbali, na kupitia huu mji wangu naamini kwamba Zoe itakuja kufika eneo lile la Chera. Na kila mara huwa najinenea, na hata kila mara huwa najaribu kumpigia baba kwamba tunahitaji nani zoni, ila alishanipatia, ila sasa watu wa kule ndio bado hawajaeleweka. Nimekaa huo mguu mpaka.
Sikiliza, ngoja nikwambie. Unajua Mungu alikuita siku nyingi.
Amina.
Mungu alishakuita utumike, hajakuita uuze vyombo.
Amina.
Sasa wewe nenda kahubiri huko. Sawa sawa?
Amina.
Hubiri hivyo hivyo.
Haya.
Hubiri hivyo hivyo. Hata kama hujui kuhubiri, ingia mtaani, hubiri, zoni anzisha, tutakuletea mtu aje akuone huko, sawa?
Amina. Amina. Amina.
Imeishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo, nitakuombea. Wala maneno mengine usiongee.
Ila sasa bado hapo kuna maumivu.
Usiongee, yataisha.
Aya. Aya, asante mtumishi wa Mungu.
Amina. Nitakuombea baadaye.
Amina.
Haya. Wewe umeishaitwa ukawe mwinjilisti alafu na
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maria Benedicto, natokea Busanda. Kwa kweli nimesimama, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtoto wangu nilipomzaa, alipofikisha mwaka 1.5
Mshushe sasa, mshushe huyo Mwenyezi Mungu.
akaanza kuanguka kifafa, lakini tuliendelea kuenda tu kwa waganga mpaka waganga wanne. Akaja mama mmoja alikuwa anasali katika kanisa hili, akaniambia unahangaikia nini?
Nikamwambia sasa nifanyaje? Twende mimi nikupeleke huku. Ndio akanileta mahali hapa. Ilipofika tarehe 25 tena mwezi wa 3, mtoto lile tatizo likarudia tena. Nilipanda gari mwezi wa 5 tarehe za mwishoni, nikaja, ilikuwa Jumapili. Nilikuja nikaombewa huyu mtoto nikarudi. Mpaka sasa hivi sijaliona katika tatizo hilo. Ninapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na mimi vile vile nilikuwa naumwa kifua na kiuno kinanisumbua sana. Ndiyo maana ya kupanda kuja kwenye maombezi. Nimefika siku ya Alhamisi mpaka na sasa nipo.
Amina. Maria, unasali kanisa gani?
Ndio. Tunasali tu kanisa la AGT.
Ndio wanafundisha Mwenyezi Mungu.
Anafundisha, lakini anatufundisha mambo ya kufunga, tunakwenda mbinguni.
Ndio maana hawaponi. Sisi Mungu hatumuiti Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni wa Wakatoliki na Waislamu. Sisi tunamuita Mungu aliye hai, sawa eh?
Lakini napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, anazidi kunipigania.
Achana na wewe Msukuma bwana, hakuna Mwenyezi Mungu anayeponya bwana.
Mungu aliye hai.
Ndiye anayeponya. Huyo.
Na vile vile namshukuru Baba Mwemezi. Mungu ambariki sana.
Amina. Na tumewapelekea redio hapo kwao, ndio kuna mlima wa Kiruru hapo. Mwenyezi Mungu.
Haleluya kanisa.
Amina.
Kwa jina ninaitwa Esther Emmanuel. Namshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyonitendea jana usiku. Nilisikia tumbo linaniuma. Ilipofika saa 8 ya usiku nikamwamsha mume wangu. Nikamwambia mume wangu, naomba niombee, maana nilikaa peke yangu nikaomba, nikaona sijibiwi, tumbo haliachi kuniuma.
Kwa nini hujajibiwa?
Sikujua.
Jua sasa una matatizo.
Nikaanza kumwambia mume wangu, naomba niombee. Mume wangu akaamka akaniombea. Nikajisikia tumbo limeniachia. Imefika asubuhi saa 12 nikaamka. Nikasema, Ee Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeniamsha salama. Ninamshukuru hata mume wangu kwa kuniombea, maana peke yangu nisingeweza. Nilikuwa nasikia mpaka miguu inatetemeka, kichwa kinanigonga gonga, nikakosa nguvu ya kuinuka. Namshukuru sana Mungu. Imefika asubuhi hiyo nikaanza kusikia tena tumbo linajaa ghafla. Nikasema mimi shetani niachie, naenda ibadani. Nikaanza kujiandaa hiyo asubuhi, nikaja kumtukuza Mungu.
Wewe shetani akuache.
Nikamwona Mungu amenitendea mambo makuu. Kipindi Ndorosi anaimba wimbo, nimesikia mwili mzima najaa baridi, nikaanza kutetemeka. Nimekaa hapo nyuma kwenye viti, nikasema Mungu, kumbe umeniponya, umeniponya na matatizo yangu yote niliyokuwa nayo.
Tayari.
Ninamshukuru sana Mungu, namshukuru sana.
Amina. Amina.
Jumaa alikuwepo mtoto mmoja yuko kazini kwangu hapo ninapofundishia watoto.
Kumbe wewe mwalimu.
Ni mwalimu wa shule ya nani za watoto wadogo chekechea za mitaani.
Safi kabisa. Hivyo hivyo ndio shule inaanzaga hivyo hivyo.
Nikawa nasema, mama yake akaniambia, hivi madam unakuaga wewe siku zote unaabudia wapi? Nikamwambia mimi nasaligi madhabahu ya ukombozi na urejesho. Akasema jamani, mimi mwanangu anahangaika kila siku, anatoka damu puani. Mtoto wangu nilimzaa anaitwa Baraka, lakini yani anaendelea kuwa anaumwa, yani nahangaika sana. Nikamwambia mlete, kwa kuwa huyo mtoto yuko kwenye kazi yangu hapo ninapofanyia kazi. Namwamini Mungu aliyeniponya. Wakati naingia madhabahu ya ukombozi na urejesho nilikuwa naumwa, niko hoi, lakini Mungu akaniponya na huyo mtoto atapona. Akasema haya, ngoja sasa utampitia. Nikakaleta hapa, mtu wa Mungu akakaombea. Alipokaombea hiyo damu iliyokuwa inatoka kila kakilala kanatoka damu puani. Sasa hivi kamepona. Mama yake asubuhi Jumamosi alinishuhudia akaniambia amepona mwanangu, amelala salama, ameamka salama. Ninamtukuza sana Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho, maana narudisha vitu vingi ambavyo vinakuwa vimepotea.
Hata huyo mama anasema na mimi ipo siku tu, endelea kupeleka wanangu, nitakwenda tu.
Yeye hataki kuja.
Anasema yeye ipo siku tu atakuja. Mungu aendelee kutenda muujiza.
Iko siku kweli atakuja.
Ninamshukuru sana Mungu. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningependa kumshukuru sana Mungu. Ilikuwa mwezi wa 5, nililala nikaota, yani tumeibiwa. Asubuhi yake nikaja kanisani, niliporudi nikamkuta mwanaume amebeba kila kitu ameondoka. Tulikuwa na kaduka, amepita nako ameondoka.
Ngoja hebu. Ulilala ukaota mmeibiwa, ukaja kanisani, kumbe mume wako ni kibaka.
Tumeibiwa na vibaka.
Tena bora aende moja kwa moja huyo kibaka asirudi kabisa, au amesharudi?
Alipoondoka nilikaa hivyo hivyo na mtoto. Baadaye akaja akachukua mtoto akaenda naye kwa mganga.
Huyo
Akaenda kumchanja chala, akamwambatishana na mwanamke ambaye alikuwa amemuoa ili kusudi ampende mke wake mdogo, mimi anichukie. Hiyo nilimleta hapo, baba wewe ndio ulikuja ukamuombea hizo chale. Nikarudi nyumbani, nimekaa. Baadaye nikawa naomba tu Mungu yani aweze kuninua angalau kiuchumi hii maisha yangu yakasa. Lakini ningependa kumshukuru Mungu. Mwanaume ameenda huko, mwanamke alipomaliza tu kale kamtaji, mwanamke akamkataa, alafu huko alishatoroka, akarudi analia anasema nisamee, yani nimekosea mtoto wangu pamoja na Mungu wangu, na wewe uliye nilikukosea, basi naomba nisamee.
kakaisha. Kibaka. Kwa hiyo karudisha vyote au kaisha viuza?
Karudisha vyote. Pia yani amekuwa mtu wa kumuomba Mungu, ikifika usiku anaanza kuomba, akitaka kula anaomba, yani anaomba. Ningependa kumshukuru Mungu, mwanangu ni mzima, pamoja na kumchanja chale hakuwahi kuugua hata siku moja.
Amina.
Baba ubarikiwe kwa maombi yale ambayo uliyatoa ya kurudisha mateka. Kwa kweli huo mwezi umenibadilisha sana.
Maombi ya kurudisha mateka. Amina, amina. Wangapi wanakumbuka maombi ya kurudisha mateka?
Hayo maombi yamerudisha kila kitu na zaidi yake imeongezeka.
Kila kitu. Ungeshuhudia nini sasa kama usingekuwa na kibaka alafu kibaka anarudisha mwenyewe? Sio mchezo. Yesu hatari.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina mama. Simwache mtoto atembee kwa miguu au? Mnawabeba sana watoto.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Daines Rafaeli. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ijumaa kulikuwa na maombi ya kibali. Na mimi mwaka huu kuna siku baba alisema hivi, huu mwaka ni wa kutoboa. Sasa nikaa nawaza ili mwaka huu niweze kutoboa nifanye nini? Nikaa nasikia yani
Mwaka huu wa kula mema ya nchi, mwaka kesho ni wa kutoboa.
nakula mema ya nchi mimi sasa. Nikaa nawaza sijawahi kulima hata siku moja toka nimekuja hapa Kahama. Nikaa nawaza mwaka huu nikodi mbuga niweze kulima. Sasa nikaa nawaza nitawezaje kulima alafu sina hata pesa na nalimaje na mbuga sina. Baba mmoja akaniambia hivi, kuna mbuga huko anakodisha eka moja ni 100,000 na sina uhakika wa pesa. Kwa hiyo sasa unaweza nikaja nikakuonyesha alafu ukalima, baadaye tutakuja tuongee. Nikamwambia baba, kwa kweli kulima bila kukupa pesa ni kitu kigumu, ni bora tuongee, unaniambia shilingi ngapi nikupe hata nusu. Akasemaje, tutaongea. Nimekaa hivyo nikaa nawaza, yani namuomba Mungu, naamini kabisa nikienda kuangalia mbuga akinionyesha, Mungu atanionyesha pesa itatoka wapi. Unaona, nikaa nimeondoka na yule baba ilikuwa Jumamosi. Tulivyofika kule akaniambia sehemu ya kulima ni hii hapa, kwa hiyo jipange unipe hiyo pesa na sihitaji nusu tena. Nikamwambia haya, ngoja nikirudi nyumbani nitamwambia mume wangu. Nikaa nimerudi nyumbani jana, alivyofika nikamwambia nimeenda kuiona ile sehemu, lakini sasa nenda kazungumze naye wewe. Akawa ameondoka.
Ilikuwa saa 2, wameenda wakazungumza, akamwambia kwa baba unaniambia shilingi ngapi? Akakaa kimya, baadaye akamwambia mimi kwa kweli hutatoa pesa yoyote, lakini wewe lima tu. Yaani nimekupa hii mbuga, wewe lima na hautatoa chochote. Kwa kweli nilishangilia nikasema maombi ya Ijumaa ya kibali, kwa kweli nimemuona Mungu ameweza kunitendea mambo makuu. Namshukuru sana baba kwa maombi yako.
Amina.
Sikutegemea kabisa baba.
Mpata kibali. Usicheleweshe, ongea kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwanza nawapenda. Mimi namshukuru Mungu, Jumapili iliyopita niliweza kutoa ushuhuda kwamba nilipata ajali ya bajaji za mizigo. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi nimeshapona kabisa kupitia madhabahu hii. Asante.
Amina. Amepona.